Right, this is good. This is all right. This is all right. So, may God bless you. I hope that is gonna catch because kuna watu wanangoja kusikia. Nasema ni watumiwe hii, kwa hivyo natumai ya kwamba tutaweza public, eh? Okay, that will be good. Will be all right. Okay, sawa sawa basi, sawa sawa. That's what boss wants, that will be all right. Okay. Try this. Okay. All right. Ukitoa hizi kama hiyo. Ndio hivyo, okay. Okay. Sasa hapo. Okay, sawa sawa basi, sawa sawa. Sawa sawa. Mungu bariki, Mungu bariki, Mungu bariki, Mungu bariki. Boss na mambo yake. Nataka mambo iwe vile nataka iwe. So, okay, all right, all right. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa. This is good, this is good, this is good. Nataka iwe pale ingine lakini sawa tu. Tunaweza kuitumia tu ikiwa hivyo. Na ikiwa haijapoteza kidogo, wacha nitafute. Hii will be somewhere there. Wacha nikalishe hii box ili nipate. I've lost my message. But sawa tu, sawa tu wadugu. Sawa sawa ni tu wadugu. Sound. Sound yangu hapa imepotea kidogo tu. Saundi yangu hapa imepotea. Sijui kama niko pahali ambayo nataka niwe. I think so. I think I got it. I think I got it. Thank you. Thank you. Okay. Poleni sana, poleni sana. Kuna watu ambao hawana pahali pa kukaa? Okay. Wanakaa nje? Tumekuja sana. Okay, sawa sawa, sawa sawa tu. Unaweza kuwapea viti hapo wakalie, hata ikiwa ni hapo nje basi. Kuna viti, kuna viti. Okay, basi kuna viti. Sawa sawa, sawa sawa basi. Sawa sawa. Sawa sawa. Wacha tuombe. Wacha tuombe. Wacha tuombe. Heavenly Father, we are gathered here in thy name. And Lord, Father, we love you. That is why we come. We come in our hearts, Father, desiring and hoping, Lord God, and trusting that you're going to find you here when we come, Lord. And Father, we know that you're here because you promised that when your children gather the way they are gathered, Lord, that thou shalt come and be in their midst. I know, Father, that you're here. When you're here, Father, please talk to your children. To that end, Lord God, that we come. We pray, Father, that also when you talk to them, give them peace. Whatever needs, Father, they have, you're going to meet them, Lord. When they get out of this place, Lord, let them trust and know that they have been with the Father who really cares. The only Father that they have, Father. We commit this service to you, Father, now. Take over is our prayer now. In the name of the Lord Jesus Christ, our Savior, we pray. Amen. So brothers, you can get seated. I know sometimes I break protocol. Sometimes I break protocol. Sometimes I don't follow protocol. And you got to forgive me for that. Sometimes I don't do what other people do because there are many, very many people like when they read the scripture is when now, people sit down. But that's all right. There are some people who are, I have had a problem with my mics, but God gave us some mics today. I preach and it's not very clear. It's very quiet. It's very, you can hear it when you tape it and give it to the people. Now, I think it will be good. People will listen in. People want to listen in and they are requesting that they do that. So that's what we're going to do. We're going to send them those messages. There's one that I preached for the a Ugandan. There's a Ugandan. There's a question they asked in the it's a Ugandan group, but they have very many people from different parts of the world. And they asked that, oh, naongea Kiswahili, natakikana niongee Kiswahili, poleni kidogo.
Sasa wakasema ya kwamba niwapee hiyo, niwahubirie hiyo. Nikahubiri, lakini ukisikia nasikika iko mbali, iko mbali, sijui kama vile akina boss wanaweza kuifanya Polycarp, muitoe hivyo, muiweke juu kidogo. I don't know kama inaweza kutupiwa tena, lakini iwekwe juu kidogo. Sasa ili tuipost tuone kama itaweza kuwasaidia. Hata siku kuna ingine kama part ya kwanza na part ya pili, part ya pili na part ya tatu nilikuwa pia nihubiri na sijahubiri kwa sababu hiyo kitu, hiyo microphone, siku nimeipata. Kana kuna haja kwa sababu hata nikipost hapo, pengine usiku wa leo nitaweza kuihubiri. Mungu akinipea grace naweza kuihubiri, naweza kuwatumia, kuipost kwa hiyo. Sijui kama nilipost hiyo kwa Thika group, sijui kama nilipost, sikuipost, nafikiria hamkuiona. Ni kitu tulikuwa tunaona, lakini sasa hii ilikuwa just particularly that mambo ya who are the two witnesses. Katika Revelation 11 kuna watu ambao wana wawili hapo ni Moses na Elijah. So hao Moses na Elijah ni akina nani? Sasa tulikuwa tunataka kuona hivyo na kana wamekuja kama watakuja. So we wanted to do that. So now, hapa niko na maandiko ningetaka tusome wadogo kidogo tu, kidogo tu, mkiwa na Biblia zenu. Ningetaka tusome maandiko. Nataka kuna kitu nafuata, kuna kitu nafuata. Nataka kuonyesha ya kwamba Revelation 10:1, Revelation 10:1, na ningetaka kila mtu, wale watu watasikia hii kwa alright. Is it alright, brother? Is it okay? Is it alright? Sasa oh, iko sawa sasa hapo, si ndio? Okay, okay. Ah, sawa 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 sawa. That is good. So God bless you. So ningetaka watu wajue ile my claim ama vile nasema, na pengine watu wengine wahubiri wengine hawajaona hivyo, lakini ningetaka muone kana vile mimi nimeona kama ni kweli kama sio kweli. Kwa hivyo ningetaka tuende hapo katika Revelation. Ah, okay. Tunaangazia Revelation 10. Mimi kwangu nikasema Revelation 10, na msikilie vizuri sana wale pengine hawakuwa on Tuesday. Revelation 10, Revelation 10:1 ni Yesu Kristo, ni kukuja kwa Yesu Kristo. Na kunasomeka vizuri sana. And I saw another mighty angel come down from heaven clothed with a cloud. Cloud, wakati wowote mjue cloud alikuwa anaongoza watu wake wakienda na Misri na what did you call that? Inaitwaje? Okay, cloud, eh?
Wingu.
Oh, hapana.
Mwali wa moto.
Mwali wa moto. Exactly, mwali wa moto. Alikuwa anaongoza watu wake na mwali wa moto usiku, na mchana alikuwa anaongoza na cloud, si ndio? Sasa huyu amekuja amejifika hiyo cloud, kusema hiyo cloud ni hiyo tu mwali wa moto, lakini sasa ni kama mchana, si ndio? Kwa hivyo anakuja sasa, na anasemekana huyu ako na mpinde wa mvua kwa kichwa yake. Ni maandiko tu, nasoma tu maandiko. Kwa kichwa yake ako na mpinde wa mvua. Mpinde wa mvua ni nini? Inaonyesha ni nini? Mpinde wa mvua ni nini? Kila mara unaona mpinde wa mvua, that's rainbow. Kila mara unaona rainbow, ujue ya kwamba kuna covenant. Mnakumbuka maandiko ikisema ya kwamba wakati alileta mafuriko na watu wote wakakufa. Mnakumbuka wakati huo? Wakati ilifanyika hivyo, alikuja na akasema ya kwamba ninawachia ishara ya kwamba sitamaliza watu tena na mvua ama na maji, si ndio? Na ile kitu alipeana ni mpinde wa mvua. Mpinde wa mvua inamaanisha agano. Agano is a covenant. Nafikiri nimerudia hiyo mara mingi kiasi ya kwamba inaweza kuwa bore. Mniwie radhi. Kwa sababu nataka muone hiyo maandiko, nataka muone hiyo maandiko na msichanganyikiwe. Hiyo maandiko inasema ni agano ingine inakuja. Na alikuwa na kitabu, kisoma hapa nasema, na alikuwa na kitabu, face as it were the sun and the feet as pillars of fire. Huo ni Yesu. Hiyo description ina describe Yesu katika Ufunuo moja. Kwa hivyo huyu ni Yesu. Na nabii anakuja na hapo anasema au huo hawezi kuwa mwingine, ni Yesu na ni kukuja kwa Yesu kwa pili. Nafikiri hiyo mnaelewa. Na hii kukuja huku ili ujue ni kukuja kwa pili, anasema ya kwamba seven seal, seven seal ambao ni kukuja kwake, seven seal ni kukuja kwake, na hii ni the same. Seven seal na hii ni the same. Na yule mtu atakuwa hapa Huyu akija ni William Branham. Anasema ya kwamba huyu akiteremuka, malaika wa saba wa Ufunuo 3, wa Ufunuo 3 atakuwa hapo ulimwenguni. Na malaika wa saba wa Ufunuo 3 ndiye Malachi 4. Ni malaika moja, huyu ni malaika moja. Lakini mnaelewa hapo eh? Kuna malaika hapa ulimwenguni na huyu malaika, na mkumbuke ili kwa sababu najua pengine naongea na watu ambao pengine wataniuliza maswali. Mkumbuke kuna malaika wa hapa ulimwenguni na kuna malaika wa mbinguni. Na hata mbinguni malaika wanatofautiana. Kuna malaika wakuu sana kama wale wanakaaga mbele za Bwana. Wao wanaitwa makerubi, wanaitwa seraphims and cherubims. Kuna malaika wakuu sana. Wao ni malaika wakuu sana. Malaika yule alikuwa na nabii ni malaika mdogo sana. Mtu anasikia hivyo nikisema nasikia kama ninasema vibaya. Yule malaika wa nabii alikuwa anaona kila mara. Kama siku moja alikuja wakati Brother Branham analala na watoto wanalala, akaja akamsha Brother Branham. Na Brother Branham alipoamuka, akaamuka polepole, akaamuka polepole, wakaongea na huyu malaika kwa muda. Alafu akamwambia, akamuuliza, sasa niamshe watoto? Walikuwa na ndugu yake na mtoto wake Billy Paul. Akamwambia niamshe, akamwambia hapana, usiamshe, lakini amsha Billy Paul. Hata later on nabii aliuliza huyo malaika, kwa nini wewe ukaniambia niamshe Billy Paul na nisiamshe ndugu yangu ule mdogo? Akasema ni kwa sababu wakati wewe uliitwa, Billy Paul pia aliitwa kukusaidia. Kwa hiyo kuna malaika wadogo na malaika wakuu. Huyu ni malaika mkuu anatoka mbinguni. Huyu sio mwingine. Huyu sio malaika wa kawaida. Anaitwa malaika lakini sio malaika. Huyu ni Yesu Kristo. Na ako na kitabu kidogo ambao kimefunuliwa. Na ukiangalia katika Ufunuo 5, hiyo kitabu ilikuwa imefungwa. Sasa hiyo kitabu imefunuliwa wakati imefunuliwa in Revelation 6, katika Ufunuo 6 imefunuliwa. Sasa anakuja na hiyo kitabu kio kimefunuliwa. Tunasema ni Yesu kwa nini? Tunasema ni Yesu kwa sababu hata hiyo kitabu anakuja nayo kikifunuliwa, kuliulizwa katika Ufunuo 5, ni nani anaweza kushika kuangalia hiyo kitabu? Ni nani anaweza hata kuishika? Kukasemekana hakuna mwingine isipokuwa mwanakondoo. Mwanakondoo alikuwa nani? Alikuwa Yesu Kristo. Ndio mwanakondoo sasa anakuja kama ako na kitabu ameshika kwa mkono. Wakati huu anashika, kumbuka Yohana alimuona kama kondoo, si ndio? Lakini akiangalia akaona ni simba, si ndio? Hiyo simba ilikuwa nini? Simba mrithi wa Yuda. Kwa nini? Kwa sababu amegeuka kuwa mtu wa masi, kuwa mtu ambao ni intercessor. Ati Mungu wasamehe, hakuna kitu wanafanya. Ati wasamehe kwa sababu hajui vile wanafanya. Amegeuka hiyo sasa hapa, amegeuka hiyo sasa. Amekuwa nini? Amekuwa nini? Amekuwa mrithi wa Yuda. What is the Swahili for that? Simba wa Yuda. Amekuwa sasa simba wa Yuda. Ni tofauti gani ya simba wa Yuda na kondoo? Hii ndio tofauti. Wakati amekuwa simba wa Yuda, hakuna huruma, no more mercy. Hakuna mercy. Na ndio tunasema ya kwamba isipokuwa kwa bibi harusi, ikiwa wewe sio bibi harusi huna mercy. Isipokuwa ni bibi harusi na bibi harusi peke yake, hakuna pahali kwingine hapa ulimwenguni kuko na mercy. Ni nini imefanyika? Ni kwa sababu Mungu mwenyewe amekuja na akapiga mstari. Akasema ya kwamba yote imekwisha, kama vile alikuja kwa msalaba akasema yote imekwisha. Kwa nini? Agano ya kale ilikuwa imekwisha, si ndio? Kwa hivyo akasema yote imekwisha. Akakuja sasa hapa katika Ufunuo anasema yote imekwisha ya nini? Ya agano ya pili. Agano ya pili ni agano jipya. Agano jipya, mambo ya agano jipya imeisha. Ndio nakuja na mpinde wa mvua kuonesha sasa ni agano ingine. Hii agano ni kali sana kwa sababu ni agano ya bibi harusi na yeye. Ana agano pia na ulimwengu. Tulisema ya kwamba mkikataa neno, mercy ya Mungu ni hii ya kwamba niwaletee neno. That is mercy. Can God judge without a warning? Hapana, hawezi kujudge bila kuwarn. Si ndio? Amekuja amewarn ulimwengu. Amewarn. Na pia akaenda ulimwenguni kote mara saba. Akahubiri mara saba. Mungu akadhihirisha. Pahali kwingine anasema ya kwamba nionyesheni kitu moja. Of course wanaleta siku hizi. Wanajaribu kuleta. Lakini they cannot prove. There's no proof ya kwamba kuna kitu moja Mungu alileta. What was God showing? Mara saba ulimwenguni alikuwa anaonyesha nini? Huyu ndio sauti ile nataka msikie. Ya kwanza akaleta, ninasema the first pull. Sinasema first pull. First pull alikuwa na, katika maisha yake yote alikuwa na mivuto mitatu. Nafikiri mnajua. Mvuto wa kwanza ilikuwa nini? Mvuto wa kwanza ilikuwa kuponya. What is it?
Ni mvuto. Mvuto ni nini? It's first mvuto ni nini? Kukuvuruta. Kuvuruta watu. It's simple as that. Ni kuvuruta watu. Alikuwa anavuruta watu kuwapeleka wapi? Alikuwa anawavuruta wakuje wasikize akiongea. Wakati atakapokuja Mungu ataongea, ataongea. Wasikie akiongea. Kwa sababu asipofanya hivyo hamtajua ya kwamba anakuja, si ndio? Kwa hivyo what was it? Na ndio nataka tuangazie. What was it first of all? Kuponya watu, kuponya watu. Watu walikuwa wanakuja kuona ati kuna mtu. In fact kuna mtu, acha niwape ka story kadogo hapo. In fact kuna mtu wa huyu mtu alikuwa wanawinda na Brother Branham. Huyu mtu alikuwa ameruhusiwa kuwinda kwa huyu mzee. Kuna mzee hapa alikuwa na kichaka kubwa sana na alikuwa anakubaliwa kuwinda, lakini hakuwa anakubalia watu, lakini huyu alikuwa anakubaliwa kuwinda. Kwa hivyo wakati walikuja na nabii wakaenda kwa huyu mzee, ili huyu mzee awakubali kumwambia tuko na huyu leo nimekuja kuwinda, lakini tuko na huyu leo, nafikiri utatukubali kwenda na yeye. Huyu ni nani? Huyu ni mhubiri. Na huyu mzee akamuuliza, hii kwani wewe umeanguka kiasi gani katika maisha kiasi unatembea na mhubiri, unajua unatembea na mhubiri ili akusaidie. Umeanguka kiasi gani? Kwambia hapana, ni rafiki yangu na tunawindana na yeye na ni mhubiri. Akasema kwamba unajua mimi siamini mambo ya hubiri. Mimi siamini mambo ya hubiri. Mimi mambo ya kanisa siamini hata kidogo. Na mimi siamini hata kuna kuweka na hiyo mambo mnasema ya Mungu. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo hata kuniambia ni mhubiri, mhubiri wa aina gani? Akamwambia hapana, ni mhubiri. Anasema nabii akaanza kuongea, nabii akaanza kuongea. Lakini akamwambia, huyu mzee akamwambia, lakini hata nikiwa siamini kuna Mungu, kuna mama alikuwa hapa. Huyu mama hakuwa hata na maini. Daktari alimpima na tukaona mambo yake yote imekwisha. And she is dying. Hangeongea, hangefanya nini, na tukua tunajua huyu hakuna 3-4 days atakuwa amekufa. Lakini sasa nataka kuona huyu tu ndio amenishangaza. Siamini kuna Mungu, lakini huyu amenishangaza. Kwa sababu huyu mtu alikuja, kuna mtu alipelekewa na nafikiri anaitwa Branham, ndio huyu. Huyu Branham ajui ni yeye. Huyu Branham ningetaka tuonane na yeye aniambie nini alifanya huyu. Basi amini kuna Mungu. Praise be to God. What was God doing? Mungu anafanya nini? Na alipona huyu mama alipelekewa, na huyu alikuwa na ushuhuda ya kwamba alipona. Hakujua ya kwamba huyu ni nabii. Akamwambia ni mimi. Akapiga magoti na akaokoka siku hiyo. What was that? Ni Mungu kukufuta. Inaitwa mfuto wa tatu. Nafikiri hapa muelewa, sio? Ilikuwa mfuto, sio mfuto wa tatu, mfuto wa kwanza. Ni mfuto. The first pull. Ni nini inakupull? Na kukuja kwako ni kama vile samaki inategwa. Lakini kuja kwako umekuja tu kidogo. Unajua kuna Mungu anaponya, si ndio? Ya pili, mfuto wa pili. Msikize vizuri sana hapa. Mvuto wa pili ilikuwa nini? Mvuto wa pili nayo ilikuwa sasa mmeponywa na mmejua kuponywa, mmekuja mponywe, sasa akafanya kitu kingine. Na hivyo ndivyo every minister wa ujumbe akitumwa na Mungu ndio anafanyaga, anakuwa na mivuto mitatu. Hata Yesu alikuwa na mivuto mitatu. Si ndio wadugu? Sasa mvuto wa pili ulikuwa nini? Mvuto wa Yesu wa pili ulikuwa nini? Tunajua? Mvuto wa pili ulikuwa kusoma mafikira ya watu. Yes, yes, sister. Kumsoma mafikira ya watu, hiyo ilikuwa mvuto wa pili. Si ndio wadugu? Hiyo ilikuwa mvuto wa pili, si ndio? Ilikuwa nini? Kukusoma mafikira. Unakuja hapa, anakuambia, unageuka. Anasema ya kwamba nani sasa nikiwa hapa nasikia kuna wewe unaitwa wapi Garnani by the way?
Mukasi.
Eh?
Mukasi.
Mukasia. Sasa ukiambia nabii aseme Mukasia hata sema. Hata ukipea nini? Mukasia hii ni jina kubwa sana, anaitwa nani?
Nariaka.
Nariaka. Nakumbuka hiyo. Hiyo majina ukiambia nabii atatamka, atatamka. Kama yangu original inaitwa Waisigo. Ukiambia nabii aseme Waisigo, hata taja hiyo. Na nabii anageuka hivi, anageuka hivi, anasema, anaanza hapa, anakwambia wewe unaitwa fulani wa fulani na umetoka fulani fulani na hatujua na hatujua. Ana wote hayo majina ili ambao hawezi kutamka, ili aonyeshe nani yako hapa. Ili hawezi kutamka, ana spell. Nariaka N A R Maria. Nariaka, okay, hiyo. Ana spell. Ili muone ya kwamba sio yeye. Na ikawa, na nilimwambia siku nyingine ilikuwa hivyo, watatu wakukuja ili kuonyesha mvuto wa pili.
Nafikiri walikuwa wanne kama hivyo, wakakuja wakakaa pale, wakasema ya kwamba sasa tunataka kujua kama anasemaga ukweli ama hasemagi ukweli. Sasa hao wanawake wanajua huyu msichana na huyu msichana akakuja, wanamjua kabisa, wanajua babake, wanajua mamake, wanajua mambo yake. Sasa akasema, wewe sikujui, hatujaonana, lakini nimekuona unaitwa fulani wa fulani. Wakatiki. Hawa wasichana wanatiki. Wakatiki, hiyo ni kweli. Hiyo fulani fulani tunamjua, tunajua mamake. Wakatiki. Akaambiwa na alienda shule fulani, akatiki. Hiyo mambo yote walikuwa wanajua, wakatiki. Lakini ya mwisho akauliza, na nikikwambia kwani utaamini? Akamwambia ndio. Akasema na hiyo namba sikumbukagi, alia namba exactly ile walitumia, lakini akamwambia si wewe unaishi Kameno namba 180? Akamwambia ndio. Hawa wasichana walikuwa wanajua wanaishi namba 180. Na sasa amekubali ya kwamba alipokuja hapa mmemdanganya kwa nini? Si ungemwambia sasa hiyo wamefail na hiyo wamecancel. Akamwambia hapana, nilihama jana. Wakastu, ona, what was it? What was God doing, brother? God was proving who is here. Praise be to God. Ningetaka mjue hivyo, ningetaka mjue hivyo ndugu. Ningetaka hiyo muelewe, ningetaka hiyo muelewe. First pull, second pull ya Yesu Kristo ilikuwa gani? Hiyo nimeeleza mara mingi sana kwa hiyo ushirika. Second pull ya Yesu Kristo ilikuwa gani? Mnakumbuka akikutana na yule mama pale katika kisimani. Akamwongea, akamuongelesha. Akasema na wewe enda leta bibi bwanako. Akasema mimi sina bwana kwa sababu nimekuwa na watano. Akamwambia wewe umesema ukweli kwa sababu umekuwa na watano na hata ule mko naye sio bwanako. Akasema ha? Akaacha hiyo picha yake hapa ya maji akakimbia kwa soko kusema kwamba kujeni muone mtu ambao ameniambia yale mambo yote iko kwa roho yangu bila mimi kumwambia. Kujeni muone anaweza kuwa Mesaya. Ilikuwa ishara ya Mesaya. Hiyo kitu ya kuonyesha yeye ni Mesaya, si ndio? Mesaya alikuwa nani? Leo nimesema mara mingi hamwezi kufeli. Mesaya alikuwa Mungu mtu. Ni Mungu ametoka mbinguni, amejitengenezea mwili na ameingia hapo. Second pull inaonyesha nini? Kila mara inaonyesha ya kwamba Mungu ametoka mbinguni na ameingia kwa huyu. Huyu sasa ni Mungu mtu. Mnaelewa? Mnakumbuka wakati alienda kwa Nathaniel? Akamwambia Nathaniel, ni Philip alienda kwa Nathaniel. Akamwambia Nathaniel, kuna mtu hapa, kuja tukamuone. Pengine anaweza kuwa nani? Akamwambia ni mtu mzuri sana. Ni rabii. Akamwambia ai, kuna kitu kizuri kinaweza kutoka Nazareth. Akamwambia twende tukaone. Wakaenda. Walipoenda akamwambia wewe Nathaniel ni Mwisraeli karinga. Anaitwa kutasema nini? Mwisraeli kabisa. Ndio, Mwisraeli kamili. Ni kama sasa kwambie wewe ni Mkristo kamili. Si ndio? Akamwambia hivyo. Akamuuliza, na wewe uliniona wapi? Akamwambia, wakati mlikuwa na Filipo akikwambia ukuje na unamwambia ati hakuna kitu kibaya kizuri kizuri kinaweza kutoka Nazareth, nilikuona. Akasema, wewe ni Mesaya. Akaonyeshwa ishara hiyo, maishara mbili ya Brother Branham kuponya, alikufuruta. Ya pili, hiyo ishara ya pili alikufuruta karibu sana. Sasa ukaona ya kwamba huyu mtu ambao anaongea, sikiza, huyu mtu ambao anaongea sio mtu. Praise be God. What is God doing? God does not bring judgment before warning. What is God doing? Mungu anataka watu wajue ulimwengu. Ameleta mtu hapa ulimwenguni na ameingia ndani yake, na huyu mtu sasa akiongea atakuwa ni Mungu anaongea. Hiyo ni kali sana, inasikia kama ni blasphemy, but that is exactly what it was. Mungu alikuwa anataka watu hapa ulimwenguni wajue ya kwamba huyu mtu sasa akiongea sio mtu anaongea. In fact, katika ujumbe mwingine inaitwa Anointed Ones, anasema alichukua mdomo wangu. Mambo ingine nasemaga hata mimi siyajuagi. In fact, kama hii kitabu kinaitwa Choosing Our Bride, anasema the last 30 minutes hata kuwa hakuwa hata anajua pahali alikuwa. Alienda hata yeye kuangalia alikuwa anasema nini, because he was not here. Praise be to God. Hiyo ndio ilikuwa ishara ya pili. What was it? Ni Mungu kuonyesha ulimwengu, I've come down. I've come down in one man now. And from there henceforth. Sikiza, third pull. Tuingie kwa third pull kidogo. Ili sasa tumalize hiyo. Malize hiyo pull. Third pull. Third pull ilikuwa huyo Mungu sasa alikuwa ndani ya mtu mmoja.
And for three and something years, tangu akuja 1963 mpaka ndugu Branham akufa 1965, what was he doing? Alikuwa anasema kuna ujumbe fulani naleta, kuna ujumbe fulani analeta, sio wa Pentekote. Pentekote imeisha, Church ages imeisha, imeisha hiyo church ages imeisha. Sasa hapa sio sasa, huko church ages, hapo church ages kulikuwa na first pull, kulikuwa na third pull. Hii hapana, kulikuwa na first pull na second pull. Hii sio second pull sasa, hii ni third pull from 1963. What is it? Ni yule Mungu ambao alikuwa ndani yangu sasa. Mungu ni nini? In the beginning was the Word, the Word was with God, the Word was with God. And the Word became flesh and dwelt among us. Is that right? Ule Mungu ambao alikuwa ndani yangu. What was that God that was in Jesus Christ? What is that God? Was it half God? Quarter God? No! The fullness of God ilikuwa hapa na mtu anaitwa Yesu Kristo, si ndio? Mpaka siku moja akasema ya kwamba none of you has gone to heaven except I, the Son of Man who lives in heaven. Alikuwa hapa lakini alikuwa anaishi mbinguni. Wewe unafikiria unaweza kushika mtu Mungu umweke kwa mtu kamoja hapo ufikirie yako hapo na hakuna kitu kile. Hapana. God kwa sababu his omniscience, sikiza, kwa sababu his omniscience, omniscience ni nini? Omniscience ni nini? Umeona omniscience. Omniscience ni kusema anajua everything. Anajua yote. Kwa sababu yake ya kujua yote, anajua yote. Kwa sababu yake ya kujua yote ndio anakuwa everywhere. God is a man, God is a person. God is a person, anakuwa pahali pamoja hivi. Lakini kwa sababu his omniscience, ako hapa, ako Kamenu, ako India, ako everywhere. Kwa sababu ya his omniscience. Kwa mafikira yake hakuna kitu hajuagi, anajua everything. Nafikiri muelewa. Ha? Anajua everything kwa sababu ya kujua hivyo, anajua what is happening under the bed, in my bed in Kamenu. Na ako hapa. Anaweza kuponya mtu mwingine mmoja hapa. And at the same time, same. Did you know ya kwamba wakati Israel ilikuwa inafanyika nchi, wakati UN wanasainania hivyo, wakisainania na ni Mungu wako huko akifanya Israel iwe nation. The same time, same minute, same second, same everything. Nabii walikuwa na sorry, inaweza kukaa na jingine hivyo kama hivyo ama sawa tu. Nafikiri inaweza kuanguka. Ya, sawa sawa, inaweza kukaa hivyo basi, inaweza kukaa hivyo. Sijui nakujaga nayo ya nini, na wakati mwingine nasemagi nahubiria tu, naongea mambo tu hapa. Eh? Kwa hivyo Mungu anakuwa kila mahali kwa sababu yake ya kujua kuwa omniscience, kujua mambo yote. So that was the third pull. Now that was the second pull. Third pull was that God in one man. That God in one man called William Marrion Branham being poured to the rest of the bride, the members of the bride. Ule Mungu ambao alikuwa anaongea vile alikuwa anaongea mpaka anauba squirrels mpaka anaambia najua bibi yake alikuwa mgonjwa tumor, alipata tumor, alipata tumor, akaomba Mungu, Brother Branham akaomba Mungu na Mungu akamrudishia, akapelekwa hospitali, na wakati Brother Branham wakati Menda ako kwa kitanda, daktari akakuja akampima, akaona kweli yuko tumor iko, akaenda akachukua visu na nini, whatever is supposed to do, akaziwekelea kwa meza. Sasa alikuwa tu karibu akuja, akaenda kidogo, sijui kuosha mkono, akakuja na yeye pia akaulizwa, wewe unatakaje? Akasema nataka wakati tu anakuja na hiyo kisu yake kuguza, akuta hiyo tumor haiko. Na akasema, wewe sema vile utataka. Akasema hivyo ndivyo nataka. Akikuja kuguza hiyo tumor iwe haiko. Huyu daktari alikuja kuguza hiyo tumor ili sasa achukue makazi na nini na nini aanze. Towel ilikuwa hapa na towel ilikuwa hapa, imefunika everywhere, ili sasa aanze operation. Akasikia na haiko, na what has happened? Na iko wapi? Akagusa, akagusa, akapiga picha na haikuwa. Akapigia ndugu Branham simu, akamwambia, "Ndugu Branham, do you know what's happening?" And akamwambia, "Ndio, najua hiyo tumor haiko, Mungu ameitoa." Praise be to God. Sasa ile third pull ambao ni mtu mmoja alikuwa na huo Mungu. Sasa no second pull. Na confuse sana second pull na third pull, eh. Mnisie radhi, eh. Ni second pull. Ule Mungu ambao alikuwa kwa mtu mmoja in the second pull akitaka kuvuta watu wakuje. First pull ilikuwa Ya kuwafuruta wakuje waone mtu ambao anaponya watu. Anaponya watu, mtu hana mguu anakuwa na mguu. Alienda South Africa, kulikuwa lorries and lorries, sio lori moja, lorries and lorries zimeenda kuchukua hizo miti na hizo viatu vya walemavu, yoyote ikawekwa kwa maroli na maroli na maroli na maroli, ikipelekwa kwa dumpster. Wale watu waliponya. Praise be God. Hiyo ilikuwa nini? Kuvuruta watu, kujeni, kujeni, kujeni. Wakakuja kuona mtu ambao anaponya, akaonyesha ishara ya kwamba huyu mtu ambao anaponya, Mungu ako ndani yake. God in one man. Praise be God. Na kukawa that now. That wale watu wamefurutwa. Wale watu wamefurutwa na wamekuja. Sasa huyo Mungu ambao alikuwa ndani ya huyu mtu sasa anaanza kuwa poured, kumwagwa ndani ya wana ya bibi harusi, ili vile huyu mtu mmoja akiwa na Mungu akiwa ndani yake alikuwa anafanya, ili huyu bibi harusi sasa awe anafanya hivyo. Ndio maandiko yanasema kwamba yeah, more than this shall you do. Si ndio? Ehe. Na mimi nilikuwa naponya watu nikiwa mtu mmoja, si ndio? Lakini atakuwa ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako. Na sasa mtakuwa mnafanya hii mambo nilikuwa nafanya mkiwa we. Si ndio ndugu? Praise be God. Hiyo ni bibi harusi. Praise be God. Now sikiza, sikiza. Nataka kupasua hiyo kidogo. Kwa hivyo alikuwa na mara tatu, si ndio? First pull, second pull and third pull, si ndio? Hiyo ndio mahubiri ya nabii. Hiyo yote nabii alifanya hapa ulimwenguni. Ni first pull, second pull, third pull, si ndio? Sasa sikizeni. Hiyo first pull na second pull ilikuwa Revelation 10:7. Nataka kusoma pia pale kwingine. Hebu niwasomee Revelation 10:7 muone. Kwa sababu kuna watu ambao pengine hawajakuwa na sisi for those, wacha niwasomee hata Jeria hakuwa na sisi. Najua Jeria pia hakuwa na sisi. Alikuwa, mlipona, tuliwaombea. Msikia vizuri, si ndio? Praise be to God. Na wino kiona alikuja leo na hii baridi na shati hata hana jacket, amepona. Mungu amemponya. Praise be to God. Praise be to God for his mercies. Tuliomba ndugu Wino. But in the days, nataka tusome hivi. But in the days of the voice, hapana, wacha tume ya kwanza. Tusome ya kwanza. Kwa hiyo hii ndio nasema ni tofauti. Kwa hiyo inaweza kuwa nasoma. And I saw another mighty angel come down from heaven, clothed with clouds, na mnajua cloud ni nini? And a rainbow was upon his head. Na mnajua hiyo rainbow, mpindo wa mvua ni nini? And face was as it were, hiyo yote ina describe yeye alikuwa namna gani. Na ukitaka kujua alikuwa namna gani, enda kwa Revelation of Jesus Christ, Revelation 1, Revelation 1 hapo utakuta ya kwamba ni yeye, si ndio? Ni Yesu. Same, hapa ni yeye tu. Nasema. And he had in his hand a little book open. Na pia anasema huyu ni Yesu. Huyu ni none other is Yesu. Na alikuwa na kitabu hiyo kidogo open, si ndio? Anateremka kutoka mbinguni. Kutoka mbinguni, si ndio ndugu? Maandiko yanasema alikuwa anateremka kutoka mbinguni. Ah, Sengo aliniuliza na ni mbinguni wapi? Na mbinguni na kuweka dimension. Hii lazima aongee hivi ili mjue ya kwamba atatoka mbinguni, mbinguni kwake. Kwake ni mbinguni. Revelation seventh dimension kwake. Kunaweza kuwa juu, kunaweza kuwa wapi, hata hakuna. Sasa alipotoka hapa wakati alipaa akasema ya kwamba kama vile nimeenda nitarudi hivyo, na akarudi. Ni malaika alisema hivyo, na akapaa. Alipaa kilomita ngapi? Hakuna kilomita, ako hapa tu, ako area, lakini it's a dimension, si ndio? Kwa wanatoka, msifikirie mambo ya juu. Hii anaongea ili kwa mafikira yetu tushike, watu ambao ni wa mafikira madogo, si ndio? Ili tushike. Anasema ya kwamba alikuwa na kitabu kidogo ili kukuonyesha huyu ni Yesu. Nataka kuruka nikwambie huyu ni Yesu anateremka kutoka mbinguni, na nitakwenda mpaka mwanzo wake. Nataka kuambia mwanzo wake. Mwanzo wake ulikuwa wapi? Can you turn it a bit this way? Na Gabriel, Polycarp, okay. Boss with an Facebook. Kidogo tu. Okay. Kuna mwanzo wake, anatoka mbinguni. That is what I've been preaching. I want the people to get ya kwamba Revelation 10:1 1 to 7 ni tofauti sana na Revelation 10:7. Hiyo ni Revelation 10:1 inaongea juu ya kukuja kwake, ameanza kuteremka.
Tukienda pale chini Revelation 10, Revelation 10:7. Hebu tuende Revelation 10:7. Revelation 10:7. Revelation 10:7 tusome. But in the days of the voice of the seventh angel, when it shall begin to sound, the mystery of God should be finished, as he has declared to his servants, the prophets. The mystery of God should be finished, as he is declared. Who is this? This is the seventh angel. Wakati ataanza kupiga baragumu. Kupiga baragumu ni nini? Kuna baragumu saba. Si ndio wadugu? Baragumu ya kwanza, baragumu ya pili. Ni nani alipiga baragumu ya kwanza? Ni Paul. Baragumu ya saba ilipigwa ya kwanza. Baragumu ya saba ilipigwa na nani? Ilipigwa na Brother Branham. Tulikuwa na watu saba ambao walikuwa wanapiga baragumu. Baragumu ni nini? Ni ufunuo unatoka mbinguni, unakuja unapata mjumbe wa wakati hapa, kama vile ulikuta Jeremiah, kama vile ulikuta Musa, unakuta malaika wa hapa ulimwenguni ambao ni mjumbe, na hiyo ni ufunuo imetoka mbinguni. Huo ufunuo anaushika na huo ufunuo anaupeleka. Akiupeleka is called a trumpet. Ni trumpet. Sasa sitaenda inaitwa war, inaitwa the trumpet did not war. Kwa nini sitaenda kwa hivyo huko kwa mambo hayo? Hiyo ni topic nyingine kubwa sana. Praise be God. Nafikiri mnaelewa. Naelewa kwa sababu inaitwa ni war. Inaitwa war kwa sababu wakati ndugu Branham alikuja hapa akipata huo ufunuo, haukuwagi ufunuo umejulikana na watu, na ulikuwa na unakuwaga kinyume, unakuwaga na kinyume ya watu wote wa ulimwengu. Mnaelewa? Aha. Unakuwaga kinyume na watu wote wa ulimwengu. Kwa hivyo akipiga hiyo baragumu, akiambia watu, watu wanagaidi, watu hawaoni hivyo. Kama hapa ulimwenguni, wakati hiyo ufunuo ulitoka mbinguni ukaangukia ndugu Branham, ulipoangukia ndugu Branham, hakukuwa na mtu mwingine hapa anajua ya kwamba ubatizo katika jina la Mwana la sio la mama, ha? La Mwana na Roho Mtakatifu. Hakukuwa mtu hapa anajua. Praise God. Hapa ulimwenguni. Hata yeye alienda kubatizwa, akienda kubatizwa akamwambia hapana. Wewe mimi ukinibatiza naona wao wengine wote umebatiza katika jina la Bwana na Mwana na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio umeona hivyo. Mimi nakwambia usinibatize hivyo, unibatize katika jina la Yesu Kristo. Hakukuwa na mtu mwingine anajua, yeye tu peke yake ndiye anajua na akabatizwa hivyo. Na sasa akaanza kampeni ya kusema hapana ubatizo. Kwa nini? Ni ufunuo umetoka mbinguni, umeanguka hapa na umeangukia huyu mtu ambao ni mjumbe wa wakati. Huu mjumbe wa wakati analeta huo ujumbe kama tarumbeta, inaitwa a gospel trumpet, inaletwa kwa watu, inakuwa kinyume. Sasa kutoka hapo ni vita. Hapana, it's in the name of the Father, of the Son and of the Holy Ghost. Na anasema hapana, is in the name of the Lord Jesus Christ. Watu wanakuja wanaleta akisema, Jesus Christ alisema ni in the name of the Father, of the Son, of the Holy Ghost. Na yeye Paul akabatiza in the name of Jesus Christ. Sasa wanabishana hapo, wanasema tutasikia nani? Brother Branham anakuja anasema ya kwamba vile Yesu Kristo alisema na vile Yesu Paulo alisema alifanya, it was just the same thing. Hakuna mtu mwingine alijua. Sasa theologians wameenda mashule, wameenda everywhere, lakini hata sasa hawajafunuliwa Godhead. Godhead, who is God the Father, who is Mungu ni mmoja, ni Mungu ni mmoja na Mungu hawajafunuliwa. Lakini sasa wanaongea, wanashika shika kidogo, wanasema ya kwamba wanabatiza. Kuna makanisa mengi sana sasa siku hizi wanabatiza in the name of the Lord Jesus Christ. Lakini mtu wa kwanza kubatizwa kizazi hiki, nasema kizazi hiki kwa sababu kuna vile walikuwa wanabatizwa hivyo in the first church wakati wa Paul, si ndio? Tulikuwa tunajua Wapili alikuwa batizwa hivyo, lakini kukawa na kitu, na ningetaka hii mambo ieleweke vizuri, kwa sababu hii sio vile wakati mwingine nataka kuenda, lakini hii kila siku nikitaka kuja na hii inakuja na njia yake. Kama sasa hata sijui kama tutafikisha wapi, lakini I'm feeling like I can come with it on Sunday. I don't know. Imenigonga kidogo, imenikaba kidogo. Praise be to God. Kulikuwa na kuanguka. Nikisema ya kwamba hakuna mtu mwingine alikupojua, ni kwa sababu kulikuwa na kuanguka. Na Paulo akasema ya kwamba hata kuja, hata mkisikia katika Thessalonians wa pili, the second Thessalonians 2 3, 2, the second Thessalonians 2. Anasema kwamba hata mkisikia malaika ama mtu mwingine anawaletea habari ya kwamba ama atakuja, msijue hatakuja, kwa sababu hatakuja mpaka kuwe na kuanguka kwanza. Nafikiri mmeelewa hiyo. Watu wameanguka, ulimwengu ukaanguka kabisa, Na Yesu Kristo akakosa kujulikana hata kabisa, hata kabisa. Praise be to God. Mnajua hivyo. Ukikutwa ya kwamba unasoma maandiko ili umuelewe unakufa. Ikawa hivyo watu wakauawa mpaka mambo ya Yesu Kristo ikapotea kabisa kabisa. Ilianza kuinuka kidogo Mungu kujulikana wakati wa Luther. Wakati wa Luther, Luther alisema akamwambia, wewe Catholic, kwa sababu Catholic is the beast. Wewe beast ni mbaya sana. Na ninakatana na wewe 98 inaitwa 98 ethics. Mambo edict ya Luther. Akasema mimi nagaidi wewe kwa hii na hii 98 things, na ikatandika kama signboard hapo kila mtu aone. 95. Sio 95, yeah, 95. Ili kila mtu aone, alimgaia akamwambia hapana, wewe ni mnyama wewe. Ndio anatekenya watu. Na akasema kwamba anataka kwenda kumuona ili Mungu aonyeshe ya kwamba alikuwa na Luther. Akaenda hapo na huyu mfalme huyu alikuwa anaitwa Pope the Beast, akakataa kuinuka. Na akataa, mlango ukafunguka na kiti kawa na alikataa kufungua, mlango ukafunguka. Na alikuja, alipokuja alikataa kuamuka, amuraki. Moto ikakuja kwa kiti na mpaka akasimama sasa. What was it? A sign. God is with this man. This is the messenger of the age. That was the messenger of the fifth age. Oh, okay. Kwa hiyo sasa ni mengi sana. Okay, that's that. Sasa hiyo ni Yesu Kristo anateremka, si ndio? Hiyo tumesoma sana. Nataka ingie kabisa. Na msisahau wadugu, wadada, msisahau. Ya pili nikuje Revelation 10:7. Revelation 10:7 ni Nabii Branham. Ni Nabii Branham. Praise be to God. Akifunua nini? Akifunua Biblia. Wapi Biblia? Hiyo Biblia akifunua ilikuwa imefunikwa na mihuri saba. Akifunua, alifunua. Ni ndugu Branham akifunua hiyo. Katika mfuto wa kwanza na mfuto wa pili alikuwa analeta Biblia. Mumeelewa? Hiyo na that's Revelation 10:7. Hiyo ni Revelation 10:7. Praise be to God. Sasa tuende kidogo tu, na sisi na wakati ningetaka kuonyesha ya kwamba hii Revelation 10:7 inasikika kama ndio kukuja kwake. Hebu tuende Thessalonians. Na nilijaribu kuleta Thessalonians lakini nikawachanganya kidogo. Lakini ningetaka kwenda kutoka hapo. Sasa tuende tuone ya kwamba hii Revelation 10:7 ni Thessalonians. Ni Thessalonians 16. No, hebu tuende Thessalonians 16. First Thessalonians 4. First Thessalonians 4 verse 13. Hebu tuende hapo. Na wale ambao watashika hii kanda, watashika hii kanda. Mkiwa na maswali ulizeni. Mimi nasema that's what I'm saying. That's what I'm saying. Simply. Ya kwamba Revelation 10:7, sio Revelation 10:1, Revelation 10:7 ndio, kwa sababu hapa itaonekana kama ni Revelation 10:1. Na nitawasomea muone hiyo confusion kidogo, msiwe confused. Revelation 10:7 na Thessalonians 4, Second Thessalonians 4:16 ni the same. Na Thessalonians 4:16 sio Revelation 10:1. Nafikiri hiyo ngela kuandika kwa nataka kupeleka kanisani. Ningetaka kupeleka kanisani. Ningetaka watu wa God bless you, Sister Wayne. Nataka na kile unashika. Unashika, si ndio? Yeah. Hiyo nataka watu wajue tofauti hiyo. Unajua anastakiwa ya kwamba nakupenda sana. Na hawa wazee hawa wawili wanastakiwa. Tumetoka mbali ama dada? Tumetoka mbali sana. The old timers kama hapa unajua old timers ni huyu na wewe dada Mwangi. Unajua tumetoka mbali, tumetoka moja sio? Kwa hiyo kuna mambo in fact niliambiwa na Mama Bill. Mimi wakati sikuwa naona hii mambo, lakini Mama Bill aliniambia ya kwamba wewe hujui, ulikuwa unahubiri hii mambo. Kuna mambo nilikuwa naona lakini sio clearly. Na those years walikuwa na mimi nilikuwa nahubiri haya mambo. Praise God. Lakini sikuwa nayaona very clear kama vile nayaona. In fact, honestly singesema hivyo, nasema ya kwamba Yesu Kristo amekuja hapa. Singesema hivyo na hiyo sasa ujasiri. Unaona? Lakini kuna mambo nilikuwa naona na nikisema watu wengine wananiambia lakini pia kuna kitu kingine nilikuwa na urume. Urume ni nini kwa Kiswahili? Urume, ukali. Sasa ukali. Inaitwa nini urume? Ujasiri. Nilikuwa na ujasiri. Hata mkija nyinyi wote I don't care. Nitasema vile na mimi naona. Nakumbuka nikienda Nyahururu nika Watu waka surround the whole camp, kama watu 100 and something wakani surround, wakaniambia kwamba hakuna kitu kinaitwa polygamy. Na mimi nikasimama hapo hapo nje na wahubiri, nikamwambia kuna kitu kinaitwa polygamy, na nikawasomea quote hapo nje, nikachukua kwa mfuko yangu haungekosa kitabu ya polygamy ya Marriage and Divorce, na ungekosa kitabu kinaitwa COD na Seal Book na Church Ages. Ungekosa hiyo hata mtu akikosa aniambia, lakini Ngumba ako nayo hiyo, ingekosa. Marriage and Divorce, ukae hapa tu, na nilikuwa nimechambua mpaka ilikuwa kama hii kitabu yangu, hata ako ka Biblia kako kwangu, ako nikasoma, ako naona kako kadogo, ako nikasoma nikakaandika kakararuka na Those are many years. Praise God. Lakini Mungu ametusaidia, tumekuja mpaka hapa. Kuna mambo tunaona sasa hatukuwa tunaona wakati ule. Brothers na sisters, nawaambia kuna mambo Mungu ametenda, kuna mambo Mungu amefunua. Nakwambia kuna mambo Mungu amefunua. Kuna jambo Mungu ametenda, kuna mambo amefanya. Na msiniangalie mimi weakness yangu, msiniangalie mimi ni mtu naweza kuwa very weak, msiniangalie, lakini mimi sio standard, mimi I'm not the standard, lakini kuna mambo Mungu amefanya wakati huu. Kuna bibi harusi pahali, ndio na huu udhaifu wangu wote, na msiniangalie mimi, hapana. I'm a weak man. Lakini kuna kitu, kuna uungu pahali, na sio mchezo. Kuna Mungu pahali ndani ya mtu fulani, mtu ako na nyama na damu, lakini ni Mungu. That's very serious, brother. Wewe niambie, kuna Mungu alikuja kutatiza nabii akamwambia, na wewe unasemaga ya kwamba hata Yesu Kristo alikuwa Mungu. Akamwambia Yesu hakuwa Mungu. Unasema Yesu alikuwa Mungu namna gani? Akamwambia Yesu alikuwa Mungu. Akamwambia hebu nikuonyeshe Yesu hakuwa Mungu. Akamwambia Yesu alipofika katika kaburi ya Lazarus alilia. Mungu anaweza lia? Nabii anamwambia yes, uko right, Mungu hawezi lia. Akamwambia lakini wewe sasa niambie, huyu alikuwa nani ambao alisema alifuruta hiyo kifua yake hivi akasema Lazarus come forth? Na mtu ambao alikuwa amekufa siku 3 ama siku 4 akafufuka akakuja na hiyo mazingira akamwambia mtafutie chakula. Alikuwa nani huyo? Ndiye alilia. Praise God. What was that? Anasema kwamba he was man God. Si ndio? Alikuwa mtu kabisa, ukimgonga ngumi angetoka damu. Nasema unigete na pengine atengere kwa mlega ama fulani. Ndio, alikuwa mtu mtu, lakini pia alikuwa Mungu. Praise God. Wewe unaniambia hakuwa Mungu namna gani? Wakati aliambia Paul Peter, Peter kuja kwa maji na akakuja na akakuja Peter akaja. Akamwambia, ikiwa ni wewe Bwana wacha nikuje. Ikiwa ni wewe Bwana, wewe ndiye Yesu, wewe ndiye Yesu ambao tuamini Mungu, wacha nikuje. Na akakuja na akakuja na akakuja. Lakini Peter akaanza kusema, "Ai, ai, ai, kweli ni mimi. Najua mtu ni mtu. Na hii miguu, na hii ni maji, na hakuna kokoto, na hakuna." Akaanza kusimulia, si ndio? Wewe niambie alikuwa nani wakati ako kwa maji na Petero ameanza kwenda chini ya maji na amshika mkono. Anamshika mkono, let's go. Yeye sasa hana imani hata kidogo. Yeye hata anaangalia na mawimbi inaenda na anamshika tu kidogo kidole hivi twende. Imani yake imeisha. He was not a human being, brothers. Neither is the bride full human being. He's or no. He's full human being and full God. Wewe niambie ndugu. Wewe niambie. Alikuwa nani huyu? Anapiga mahali anasema ya kwamba alienda kutembelea Sister Hattie. Niambie, alienda kutembelea Sister Hattie. Sister Hattie yako hapo na watoto wake. Alikuwa masikini. In fact walikuwa wameenda kumtembelea wamrudishie pesa alikuwa ametoa ya kujenga kanisa. Akampelekea amrudishie. Na alikuwa masikini, hapana, tumrudishie huyo. Walipomrudishia wakafika hapo. Akaanza kuhadithia, akaanza Brother Branham akaanza kumhadithia vile alienda kwa msitu. Vile alienda kwa msitu. Na akiwa kwa msitu akatengeneza gaturu. Sio Mungu alitengeneza, sio Mungu aliumba hiyo, ni Ndugu Branham. Akamwambia niliumba. Na nikasema that is the Lord, iwe hapo. Na ikawa in the name of the Lord Jesus Christ, na ikawa na iliumba tatu. Huyu tati akasema, "Huh, that is nothing but the truth." Amen. In fact tumefika hapo sasa ya kwamba bibi harusi anaweza kufanya hivyo. Anamwambia hivyo. Ameona mtu Mungu mtu, si ndio? Anasema nimeona Mungu mtu.
Hakusema na hiyo maneno yote, lakini the prophet has said so many times, she said the right thing. What did she say? Amen. Amen to the message of the hour. Kutoka hapa akamwambia, God has told me useme kile chochote utakapotaka hapa ulimwenguni saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, useme chochote utakapotaka hapa ulimwenguni na utapata. Akaangalia, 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 akasema haya ya. Unasema niseme? Sijui nitasema nini. Akamwambia, si hapa kuna dada yako ambao ameishi kuwa kiwete, si useme amba aende na miguu na ataenda. Sijui kama nataka hiyo, nampenda sana lakini sijui kama nataka hiyo. Si wewe ni maskini, tumekuletea pesa. Wewe sema pesa ikuje hapa ijae hii room. Ati ya kwamba hutafanya kazi tena. Sijui kama alimwambia hii, nafikiria hii pia. Lakini hiyo ni yangu ya kufikiria. Sema unataka kuwa president wa America, Joe Biden ama ni Trump, alisaini sahi au ingie White House. Whatever. That was what came from God. Sema whatever. Angesema hivyo Biden angeresign. Saa hiyo, saa hiyo. Nyangari zikuje zikikimbia. Piu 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 simchukue. Simpeleke White House. Ndio anything. Akaangalia hivyo, akaangalia hivyo, akaangalia hivyo akasema unajua vile ningetaka hawa vijana wangu wawili waokoke. Akasema given in the name or granted in the name of the Lord Jesus Christ. Na wale vijana walikuwa wanacheza pale na tubaisikeli twao na tutoe twao, wakakuja wanakimbia, wakapiga magoti. Na about 10 years ago, 15 years ago, acha niseme 15 years ago, leo wakati nisikia mambo yao, walikuwa tu wameokoka na hawajaanguka. Those two brothers wasithati, hapana,
Oh, Wandulu akaanguka. Those two brothers.
those two brothers hawajaanguka, hawaja backslide.
Oh, yeah.
Lakini that was about 15 17 years ago nilisikia. Siku hizi sijasikia mambo yao. Najua watu wengi sana wamepumzika, wale walikuwa wakati ule unaona, wote wengi sana wamepumzika. So sijui wao kama wangali kama, lakini the last time nilisikia mambo yao walikuwa wamesimama, na nilienda Jefferson, lakini sikupata nafasi ya kuona. So like that. This man, brothers, was not just a man. Na hiyo, sikiza, hiyo alikuwa nayo uungu huo, that pool alipour, he poured it. That's right, brothers. That's right, brothers. He poured it to the bride. Tunaweza kuona kama unajua mtoto akikua anakuwa kama kamenda kako wapi? Ako. Kana kaendaga hivyo kana, lakini siku hizi kana anatembea. Kana ngenda hivyo kanaanguka. Unaweza kuona bibi harusi hivyo. Kama aenda hivyo ni mdhaifu sana, ni mdhaifu sana. Lakini remember, she's the member, she's the bride of the Lord Jesus Christ. Na wakati atakuwa asimame, atafanya the greater works. Praise be to God. Now that's what God is doing. See, God is trying to make you realize who you are. Sister Owino. Ukumbuke wewe ni nani. Wewe sio mtu tu watu wanaona hapa. Wewe you are a member of that body of the Lord Jesus Christ. I don't know how you can pump that in people's mind. Because it's the truth. It's the truth. It's the truth. God in his might alikuwa anataka kitu tangu before the foundation of the world, alikuwa anataka a bride that can be like him. Na hiyo miaka yote for 6,000 years amejaribu, amejaribu mpaka amefika hapa mwisho na akajisikia bibi harusi wake. The whole world is deceived. Because the Bible said, if you deceive the very elect, if that was possible. Is that right? But it was not possible to deceive the elect. Naweza kudeceive watu wote. Maandiko yanasema wale wote ambao hawakukuwa katika kitabu cha uzima za milele, in the book of life, that is the book of eternal life, walidanganywa. Sijui kama watu wanajua hii inaitwa kitabu ni nini. Unajua ni Yesu, si ndio? Hiyo kitabu ni Yesu. Hiyo kitabu ya uzima wa milele ni Yesu. Wale wote ambao hawakuwa ndani ya hiyo kitabu ni kuwa ndani na namna gani? Ni kuwa a part of his body. Are you a part of his body? You are in it. That is kuwa kwa kitabu.
You are a piece of your body. Pengine wewe ni kidole, pengine wewe ni nini, pengine ni kucha, whatever ile tulikuwa tunaona siku nyingine, si ndio? Whatever you are, you are a part of that body. Ikiwa you are part of that body, then ikiwa you are part of that body, then praise be to God. Wewe uko kwa kitabu ya uzima wa milele na huwezi danganyika. Watu wote watadanganywa. Na sasa this is another thing ningetaka watu wajue. This is Armageddon. Nasemaga Armageddon. Unajua Armageddon nini? Unajua Armageddon nini? Mnafikiria ni bunduki zitapigana huku, si ndio? Hapana, hakuna. Sikiza. Ni shetani akiwa Matthew 24:24 atadanganya wale ambao hawako ndani ya Yesu, wale ambao sio bibi harusi. Atakuja na nguvu ya uda. What is the greatest lie? The greatest lie ni kusema mi naitwa Wanjiru. Mimi naitwa Wanjiru, mimi ni kasichana. Hiyo ni lie. That's not a lie. Si ndio? Hata nikisema, hata nikinena tunasikia ba, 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 kama hii nyumba ina, si ndio? Tunasikia hivyo. Wewe nikisema mimi ni kasichana, hiyo sio lie, si ndio? Lie, the greatest lie, 99.9 truth. Praise be to God. Shetani atakuletea, akuletee. Shetani wewe sasa the problem na watu wanagoja shetani na ati shetani na hair na hoops. Yeah. That's what they, no! Shetani ni mhubiri wa ujumbe. It's very, very interesting. Shetani ni mhubiri wa ujumbe. Nisisemi ati wao wahubiri wao wengine wote ni watu wake pia, si ndio? Wa madhehebu yetu, si ndio? Lakini amekuja mpaka sasa anashika ujumbe, anabeba ujumbe. Si mlisikia alikuwa inaitwa Mackenzie? Si alikuwa na ujumbe? Exactly right. There's nothing else in this world that makes sense except the ujumbe. Ubaya, Sister Wino, wanahubiri wakificha. Wanakuletea hapa sikiza kama mwingine ndugu Mishiki aliniambia huyu nyuma ya wakati nilisoma kitabu kinaitwa Demonology, nilirealize ya kwamba alikuwa anasoma demonology. Alikuwa anamhubiri kabla hajakuja kwa ujumbe. Huyu mhubiri alikuwa anahubiri mambo ya demonology mpaka unasikia "Ha, huyu mhubiri." Na wakihubiri hivyo wanashika watu, wanashika watu kwa sababu hawagongi ile kali, wanagoba, wanaleta tu ile ambayo inasikika kama wanajua, wanaleta na hizo books ziko hata kwa theological schools ziko, wanaisoma. Kwa hivyo wakisoma hivyo wanaleta, wanasikika kama na praise to God. Na kutoka hapo wakihubiri hivyo, wakihubiri ujumbe, wanahubiri 99.9 truth, sio ukweli wote, si ndio? Sasa that is the army of the devil. That's the army of the devil. The army of God iko pande hii ingine, naye Mungu ameteremka na akajisikia bibi harusi wake ambaye ako na 100% truth. That's the battle called the Battle of Armageddon. Hiyo ndio vita ile inaitwa vita ya Armageddon. Wadugu. Praise be to God. Okay, wacha nimalizie hapa kwa sababu sitaenda sana. Wacha nimalizie hapa niwaachilie. Sikizeni, sikizeni vizuri sana. This is what I wanted to bring tonight. Revelation 10:7. In the days of the voice of the seventh angel. Hiyo tunasema, si ndio? Kila mtu anaijua. In the days of the voice of the, that is William Marion Branham akifunua Biblia katika kazi yake ya first pull na second pull. Mmeelewa? Aha. Hapo Revelation 10 ni Yesu Kristo sasa. Brother Branham amemaliza kazi yake, ameita watu na wamekuja. Sasa ni kazi ya Yesu Kristo, anakuja kutoka mbinguni na sasa anamuingiza huyu Yesu Kristo. Who is Yesu Kristo? Ni ile jamaa alikuwa huko na alikuwa na miguu, alikuwa na umwa, alikuwa akampigia misumari na akasikia uchungu. Huyu ndiye Yesu hapa Bible kama that was just a body that God built for him to get into. Ama wadugu, si ndio? Who is God? God is spirit and the word. Full word and full spirit. That is God. Palipopote utamwona huyu ni Yesu. Na jina ya Mungu inaitwa Yesu. Si ndio? Ukimwona palipopote huyo ndio Mungu. Na Mungu jina yake inaitwa Yesu. Yesu huyo alikuwa aje mara ya pili? Hakukuwa Mungu mwingine mbinguni. Ama mjuaje hivyo? Wakati Yesu Kristo alikuwa hapa mlimwenguni, kulikuwa na Mungu mwingine mbinguni? Si alisema ukienda huko mbinguni, ikiwa huko kuna mtu unaweza uone ati huyu ni Mungu ako mbinguni, ujue ya kwamba ni mimi, kwa sababu hakuna mtu asaye ameenda mbinguni isipokuwa mimi ambao naishi mbinguni. Ama si ndio, ndugu?
He was in heaven. He was here on earth and yet in heaven. Hakukuwa na Mungu mwingine akiwa hapa, ni yeye alikuwa mbinguni. Praise be to God. God, because we do not have three gods. Huyu Mungu mkuu alijitengenezea, sikiza, alijitengenezea mwili na akaja na akaingia ndani ya huu mwili. Huyu alikuwa Mungu. Who is coming for his bride? Mungu. Who is that Mungu? The full word. Si maandiko ilisema kutakuja wakati wale ambao wanaabudu Mungu wataabudu katika ukweli na roho. Ukweli nini? Neno. Na roho ni nini? The Spirit of God. Si ndio? The full Spirit and full word combined together, that is God. Praise be to God. Who has come now to get his bride, his full word and full spirit has come down and joined with his bride. The bride and the bridegroom has become one. Praise be to God. And I saw another mighty angel. And I saw another mighty angel. Sasa ni yeye hii ni tofauti. Ni yeye kukuja kutoka mbinguni sasa. Hii ya Revelation 10, Revelation 10:7, hii ni malaika ako hapa mbinguni amefunua. Akishafunua na amemaliza kufunua kitabu, sasa malaika mkuu anakuja na hiyo kitabu ambayo kimefunuka. Mumeelewa? That's exactly right. Ufunuo 10 na Ufunuo 10:1 sio the same na Ufunuo 10 mstari wa 7. It's not the same. Praise to God. Sasa ili tufunge, wacha tuende kwa Thessalonians pale niwaambia hatutasoma, nitawachia hapo on Sunday we can look at it. Thessalonians. Na ukiwa na swali uliza. Na mimi nasikia vibaya sana kwa sababu unajua nitafanya nini? Ah, na wewe unaniuliza kama swali. Kuna maswali yako sijajibu? Kunayo? Kama ngapi? Kunayo kweli? Na wewe usiniwekelee. Usiniwekelee wewe. Lakini ikiwa kuna kugusa deni ni kulipa, si ndio? Kwa sababu hamuniulizagi maswali. Nitakuja hapa siku moja, sitahubiri, nitauliza maswali. Nitauliza maswali, nitaanza hapa. Wewe uniuliza maswali, si ndio? Mnaweza andika, don't worry, mnaweza na mko na namba yangu. Uliza, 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 niandike ama unipige simu. Ndugu ni niko na hii ama uniandikie message. Ni swali yote, swali yote. Na mimi msiniulize maswali mkifikiria unajua mambo yote. Hapana. Sijuagi mambo yote. Lakini ukiniambia hivyo, ukiniuliza maswali naendaga kwa Mungu. Naenda kwa Mungu na Mungu ananiongoza, ananiongoza mpaka napata jawabu. Si ndio wadugu? Kwa hivyo na pengine hata ni clarity, pengine zingine ni ulisema hivi na ulisema na kulikuwa hivi. Unajua nabii kuna wakati aliulizwa swali akasema, na wewe ndugu Branham unasema ya kwamba Elijah alikuwa na 7,000, 700, ilikuwa sijui kibuki. Na kumbuka wakati alikuwa analia akasema ya kwamba hakuna Mungu, sasa umeniacha hapa nikufie hapa peke yangu, na wameua watu wote wako ambao ni watu wako ambao wanaamini neno lako, na wewe mimi sasa sio peke yangu nimebaki. Akaambiwa hapana, hapana, niko na my 7,000, nafikiri alisema 7,000, 7,000, 700, alisema 700, eh? Pana alisema 7,000, lakini huyu mtu alikuwa anamwambia alisema 700, si ndio? Kwa sababu alisema akiongea alisema 700, na pia alisema 700, lakini kwa Biblia imesema 7,000. Na huyu mtu akamwambia, na ndugu Branham, ningetaka kujua hii ni ufunuo ulipata ya kwamba haikuwa 7,700? Akasema hapana, it was just a thanks thing, si ndio? Na mtu akiongea hapa anaweza kusema hii na pengine hii, si ndio? Kwa hivyo ni vizuri kuhakikisha namuuliza maswali na sisimami hapa kuonyesha ya kwamba mimi ni mjuaji, ati mimi najua yote. Hapana, hapana, lakini Mungu atatusaidia tu. Ukiuliza Mungu ata open a way. Hata pengine nitaenda kwa ndugu Munene, ndugu Musa hivyo, ndugu Simu, nitauliza hapa na hii kuna hii swali na pengine iko namna gani, na tutaomba na Mungu atatufunulia, si ndio ndugu? Yeah. Kwa hivyo msikose kuuliza maswali. Hebu sasa tuende kwa hiyo, nitasoma tu andiko muone. Ile andiko nasema ya kwamba hilo andiko sio Revelation 10:1. Sasa niulize swali, Revelation 10:1 ni nini? Revelation 10:1 ni nini? Sitaki msahau. Hiyo mtakunywa kama maziwa. Sikizeni. Revelation 10:1 ni malaika mkuu akitoka mbinguni akiwa na mpindo wa mvua na akivaa wingu, si ndio? Na akakanyaga maji na akakanyaga nchi kavu, si ndio? Na Biblia inasema huyu ni nani? Ni Yesu, si ndio? Ehe. Revelation 10:7 hapo chini tu. Revelation 10:7 ni nini huyo? Anasema in the days of the voice of the seventh angel. Huyu ni nani?
Ni ndugu Branham, malaika wa saa, malaika wa saa. Ama tumeelewana? Hiyo ndio tofauti, ndio? Na wakati alifunua kitabu yote, wakati alifunuka, sasa malaika mkuu akaja. So mara hii, lakini Joshua aliniambia hapana. Nilikuwa nasema ya kwamba both are right, both is right. Joshua anasema ya kwamba sio hivyo. Lakini nilikuwa nasema ya kwamba huyu malaika wa saba ndio wa kwanza, ndio ataanza kabla ya malaika mkuu kukuja, si ndio? Kwa sababu kwanza atashika hii Biblia na ataifunua. First full, second full, si ndio? Akifunua sasa huyu malaika mkuu sasa aje. Lakini Joshua akanisomea quote nyingine, akaniambia ndio, na iko hapo kwa bridge, akaniambia kwamba lakini maandiko yanasema ya kwamba malaika mkuu akishuka mbinguni, malaika mkubwa, malaika mkuu, malaika mdogo huyu atakuwa wapi? Sasa huyu atakuwa wapi? Hapa chini. Wakati anateremka huyu atakuwa kwa ardhi. Kwa hivyo malaika mkuu hapo hapo juu, na malaika huyu brother Branham ako hapa kwa ardhi, ako hapa chini. Hiyo ni ya Joshua hiyo, lakini sijui kama tutaelewana hapa. Tuone tu. Nataka tusome katika Thessalonians 4, Thessalonians 4. Tutasoma tu, hatutaongea, nitawasomea tu niwaonyeshe ya kwamba is the same. Unaona, uone ile confusion inaweza kuwa. Unaona ati, for the Lord himself shall descend from heaven. That's Thessalonians 13, Thessalonians 4, 1 4, studio 16, studio 16, nasema hivi. For the Lord himself shall descend from heaven. Si mnaona yule malaika mkuu anateremka kutoka mbinguni? Hii inasikika inaenda pamoja na hiyo, si ndio? Inasikika inaenda pamoja na hiyo. Lakini haiendi hii sio pamoja. But inasema atateremka. Ina maandiko inakwambia tu atateremka. Kama vile tu malaika huyu mkuu atateremka. Lakini sikiza, sikiza kidogo. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout. Anakuambia akiteremka, akianza kuteremka kutakuwa na nini? Na shout. Si ndio? Tutaendelea Sunday, tutaendelea na hii. Nimekuwa nayo na mnaona na wabo, si nilikuwa nayo hata Tuesday. Nasikia kama na bo watu. Mnisie radhi, lakini inakuja tu, inakuja tu. Sijui kama leo imekuja na njia nyingine, sijui, lakini Sunday sijui itakuja. Lakini ningetaka kumaliza hii. Atakuja na shout, si ndio? Na nini nyingine? Na voice. Na nini nyingine? Na trumpet. Si ndio? Aha. Nabii anasema hii ina, nabii ninasomea nabii anasema hii inafanyika kabla hajafika hapa. Kabla hajaonekana. Anakuja na shout, na voice, na trumpet. Hiyo ni kabla hajaja. Kwa hivyo hiyo ni Revelation 10:7, sio Revelation 10:1. Ni akija wakati hajafika. Si ndio ndugu? Revelation 10:7 anaonekana akiteremka na tunaenda naye mpaka anafika, anashika, anakanyaga ardhi na akanyaga hii, si ndio? Si ndio? Anamaliza hiyo na alafu anaongea, akiongea kama simba, the seven thunders utter their voices, si ndio? Si ndio ndugu? Hiyo yote that's not Revelation 10:7. Na sio hii. Hii anakuja na shout akiwa mbinguni. That's not sio thunders. Anakuja kutoka mbinguni akiwa na shout na voice na trumpet. Na ningetaka mjue hivi, na nimesema mara mingi hapa ili kama wale watu wanasikia kwa mtandao wajue hivi. Just know this, ya kwamba shout. What is a shout? It's a sound. Si ndio? Na voice? Yes, sio sound. Ni sound tu. Na trumpet. Kwa vivo vivo, si ni sound. All that is the same. All that is Revelation 10, na nitaprove hivyo. Nitaprove hivyo on Sunday. Sijui Sunday ama siku nyingine. Nataka kuja na hii pia kwa mkutano. Ni kubwa, ni kubwa. Nikikuja nayo utaona ni kubwa sana. Hii naweza kuhubiri for the next maybe 5 months, brother. Lakini mimi sio mtu wa marathon. Kwa hivyo nikihubiria pengine nikifika huko kwa meeting kingine itakuja. But ukiona hiyo ni sound. Voice is a sound. Voice is a sound. Wewe ni sound engineer. Voice ni nini? Si ni sound. Oh, vivo vivo, hiyo ni nini? Sound engineer. Si ni sound tu. Na voice? Voice ni sound tu, voice. Hii tunaongea. Sound ni hey! Hey, simama. Hiyo ni sound, si ndio? Ni voice tu, si ndio? Lakini hiyo yote is the same thing. Ni kitu moja, sikiza ni vizuri, ni kitu moja, lakini kikienda kwa watu tofauti kinaitwa jina tofauti.
Kikienda kwa bibi harusi ambao wako hapo ulimwenguni na anakuwa gathered, anaambiwa tengenezeni mataa yenu iwe tayari, tengenezeni. Na wakaenda wakaona mataa ingine haikuwa na mafuta, si ndio? Wakiambiwa anakuja, anakuja, tengenezeni mataa, si ndio? Si ikienda kwa wao bibi harusi ni sauti, si ndio? Ikienda kwa voice ni kama ile voice iliita Lazarus kutoka, voice ya Yesu ikiita Lazarus kutoka kwa kaburi, si ndio? Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Ni voice, si ni sauti tu. Lakini ikienda kwa wale ambao wamekufa, wakati wa Paulo, wakati wa hao, nitawasomea hiyo quote, wakati wa Luther, wakati wa Wesley, wakiitwa hapa wawe hapa. Praise God. Hiyo inaenda voice. Now trumpet goes to Israel, the 144,000. Kuwagather pia yule ambao mulisulubisha ako hapa. There are two witnesses, Elijah and Moses. Amkeni. Hii boss utadili naye, si ndio? Okay. Tuombeni. Na tunashukuru kuwaona wale ambao walikuwa wagonjwa na sasa wako hapa wakiwa wazima. Tushukuru Mungu kwa hayo. Praise be to Jesus. Praise be to God. We are so happy about that. Hiyo inaonyesha kwamba tukiita Mungu kwa jambo lolote tukiwa na imani, Mungu atatusikia na atatupea ile kitu tumeitisha. So tunashukuru Mungu kwa hayo. We are very thankful to the Lord for that. Now, ningetaka pengine kila mara, unajua ukifika pahali na bibi yako, sasa bibi yako hakuhitaji, sasa hiyo harusi imeisha. Unaonaga kila mara nakukujia, nipe sukari, nipe nini, hata mnaitishaga mambo mengine, hata si mnataka tu kuitisha ili muonekane mnaitisha, na hiyo ni haki yenu dada. Ndio, hata unaweza kuona dada na nguo fulani unakuja anaambia ndugu, na tu niona kaguo pale. Na ndugu tayari wakati wote anatakikana awe tayari kukupea, isipokuwa sababu wakati mwingine na hivyo ndivyo tuko na Mungu. Hakuna wakati tutakosa kuhitaji kutoka kwa Mungu. Kila mara tunamlilia, ni baba yetu, ni mume wetu, ni bwana wetu, si ndio? Kwa hivyo hata sasa siku ya leo ukisikia kama una kitu ambao ungetaka kutoka kwa Bwana, naamini you can get it. I believe it. If you believe with all your heart, whatever it is, God will give it to you. So if you're here na uko na hiyo kitu unataka, inua mkono wako juu. Ukitaka ni kumention jina, uinue mkono wako juu. Ikiwa hutaki ni kutaja jina, wewe kimya tu, nitakuombea tu hata hivyo. Let's pray. Let's pray. I can see you are. Let us pray. Jesus Christ, we're here. And Father, we love you so much. And we know, Lord God, that you love us. You gathered us here, Father, to talk the way you've talked. And I believe, Lord, it was you. I believe that you've spoken tonight, Lord. And that is why we come. We come to fellowship with you. We come to have communion with you, Lord. And while we are at it, Lord, these are your children, Lord. And by your word, Lord, you promised, Father, that you hear them. And you've spoken the way you've spoken, Lord. There's a sister here, Sister Owino. She raised her hand up, Lord. She needs something to her heart, from her husband, who is Jesus Christ. And you said, Father, that you care. And there's nowhere else you can go but come to you. I commit her to you, Father. Take her, Lord God, and provide that which she needs from you. There's a Sister Abigail, Lord. Sister Ajab, Lord. Whatever it is, Lord, deal with it, Lord, because you are best experienced, Lord, more than anybody else. I believe you will do it, Lord, for the glory of your name. And Sister Mwangi here, Father, please, Lord, I commit her to you. Have mercy on her. Treat her, Lord God, with love. Provide her, Father, with whatsoever, Father, she needs. The sister, Brother Siego here, he is his hand up, Lord. I believe, Lord, you know it. Have mercy. Provide unto him. Beside him this Bosworth, Lord. Please, Father, have mercy. Have mercy is my prayer. Grant it, Lord. Strengthen them, Lord. Let them know that you are the Father who cares, Lord.
Who is always concerned with his children, Lord. You are better father than us, Lord God, and you care for our children. How much more our perfect Father would do. The others, Lord, maybe they've not raised their hands up. Maybe they've raised a didn't see. But whatever it is, Lord, merciful God, who careth for his children, Lord, I commit them to you. The rest of us who are not here, wherever they are, Lord, will you bless them, Lord, as you bless us tonight, Lord? Comfort them. The reason that they didn't come, let it be out of the way next time that they'll have a chance to attend, Lord. Thank you, Father. We glorify you. We worship you. The only God there is. You are the greatest of the great, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Father. In the name of the Lord Jesus Christ, our Savior, we pray. Amen. Amen. I think because of the time, I thought that is.